Hey dears, karibuni sana Malkia Foods. Tuandae iftar ya leo ama chakula cha jioni, na tutapika machalari ya nyama ama ndizi moshi za nyama tamu na nzuri sana. Kama leo ni mara yako ya kwanza kujiunga na channel hii, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe, lakini usisahau kumwambia rafiki yako, share, comment na kulike pia. Karibuni tuandae na natumaini mtaenjoy sana sana sana. Hii hapa ni sufuria yangu nimeweka jikoni, na utachukua sufuria ambayo unatoshea chakula chako unachokiandaa. Tutaweka mafuta ya kupikia kiasi, na sasa tutaweka vitunguu maji. Mimi kwa kawaida napenda vitunguu maji kwenye chakula, lakini kama hupendi utaweka kiasi unachopendelea. Tutaanza kuvipika vitunguu maji vyetu mpaka vianze kulainika, na meanwhile hakikisha umechemsha nyama yako nzuri kabisa, iko jikoni imechemka na imeiva. Tutaongeza uwatu wa unga ama fenugreek kwa Kiingereza, alafu tutaweka kijiko kimoja cha kitunguu swaumu na tutakaanga vitunguu vyetu viwe brownish kama hivi, lakini hakikisha haviungui. Baada ya hapo tutaweka nyanya na tutakoroga vizuri kama hivyo, tuhakikishe imecoat kabisa vizuri na vitunguu ili isiungue pembeni, na kisha tutafunika na tutaacha dakika 5 mpaka 7 nyanya iive vizuri. Baada ya dakika 7 nyanya yetu itakuwa imeiva vizuri kama unavyoona. Tutaendelea kwa kukoroga na kisha tutaweka supu ya nyama ile ambayo tumechemsha, tumetoa supu. Tutakoroga vizuri sana kama hivi, alafu tutaweka ndizi pamoja na viazi. Ndizi nimetumia za moshi, zinajulikana kama mshale. Baada ya hapo tutaweka nyama yetu ile, carrots pamoja na hoho, na kisha tutafunika na foil paper. Kama una ile jani la mgomba unaweza pia ukafunikia, ni vizuri zaidi, inasaidia ive na mvuke na ive vizuri. Itachemka mpaka maji yataishirizia kwa chini kama unavyoona hivi, na sasa tutaongeza tui letu la nazi, lakini pia ukiona mchuzi ni mdogo na una mchuzi wa ziada wa ng'ombe, utaongeza mchuzi wa ng'ombe. Itachemka na itakuwa kama hivi hapa. Sasa tutageuza na utaona ndizi zetu zimekuwa nzito, laini na nzuri na zimeiva vizuri sana kama unavyoona. See how yummy they are. Ukipika machalari kama hivi, I believe hautaacha kupika machalari nyumbani kwako na utaenjoy, utaenjoy, utaenjoy sana. Na kwa sababu leo ni iftar, tutasave ndizi zetu kama hivi, tutakula na tambi za sukari, uji wa muhogo pamoja na chai ya viungo. Ndizi zetu kama unavyoona hivi, and this is our today's iftar. Ninatumaini utafurahia na nimekupa idea kupika iftar ya leo ama kesho. Utaenjoy mfungo wako vizuri wa Kwaresma ama Ramadhani, and pia utanipa feedback nzuri in case utakuwa hujui kupika ndizi za moshi na ukapika kama mimi hivi. Natumaini utafurahia sana. Nikuombe kabla hujaondoka kwenye channel yangu, hakikisha umesubscribe ili uendelee kuona videos nyingine naziweka kila siku kila siku, lakini pia mjulishe na mwenzako, like, share na kucomment. Mimi nimeenjoy hivyo mpaka wakati mwingine. Bye.